Wengine binadamu wapole sana, wengine binadamu wakali sana. Lwamagaza, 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 Lwamagaza.
Iwe bayanda bezinziku mutinishima mutekulima ezinsiku n'emihindi mutekulima mwe kwikalira kuyela mu mamitaku wenka kama muliyota bayanda bezinsiku muli bure bayanda bezinsiku.
Unajua Mzee Ndiro, swala linalozungumziwa hapa, anazungumzia swala la kilimo, masuala ya kulima maharage, mahindi, kamuogo na viazi.
Ndiyo, ndiyo. Sawa. Sawa kabisa. Yetu kweli.
Sasa anasema kwa sasa hivi vijana wetu wa sasa hivi kulima hapana. Uko sawa mzee wangu. Kwanza naona kama vile ni wandalie chakula sasa, niite mama Bukuru aje wandalie ka chakula kidogo.
Mzee mwenzangu, wakati mwingine kidogo huwa mambo yako ni ya kuchangamka changamka.
Na wewe ndio unavyopenda kula wewe, nakujua.
Ah, kula ni muhimu. Kuhusu kula.
Nakujua.
Ah, wewe. Kwenye kula hapo penyewe.
Wewe nani? Ngoja. Mama Bukuru. Naye sijui yuko kule kwenye mang'ombe. We Mama Bukuru.
Abe.
Hebu njoo hapa mara moja bana. Watu mpate pate hata ka chakula. Unashindwa kuona hata wageni kama kuna wageni. Mama Bukuru. Unapoona wageni unajiongeza na wewe una anda hata chakula huko.
Umeacha tumizi gani hapa nyumbani?
Eh?
Umeacha tumizi gani hapa nyumbani?
Ina maana umekuja kunizararisha mbele ya wageni hapa.
Kukuzalisha wakati naongea kitu halisi?
Sasa si unaangalia hata michembe michembe huko ili mradi watu wale hapa.
Hey, michembe? Yaani wanawake wengine wanakula chips huko, mimi unanilisha mchembe humu ndani.
Hivi Mama Bukuru unanipanda kichwani unanifokea mimi.
Nimechoka mwanaume, nimechoka, imefika mwisho. Imefika mwisho nikwambie.
Hivi unasemaje wewe?
Kwani utanifanya nini? Utanifanya nini?
Tamaliza kazi hapo.
Ndugu yangu, hatujaja kwenye ugomvi.
Mtazika ama mnasafirisha hapo?
Utapiga mtu? Unampiga nani?
Hivi Mama Bukuru
Subutu nipige.
unatoa wapi nafasi ya wewe kukoroma mbele ya wageni?
Umenichosha mwanaume, umenichosha.
Ndio, unajua nitakumamata wewe.
Hapo nipige. Subutu kunigusa, umpige nani?
Wewe unanifokea mimi hivyo.
Subutu, subutu niguse.
Mzee Ndiro warai mutume haki ya Mungu naenda kumaliza, shika mkono.
Yaani mwanaume umenichosha mwanaume wewe.
Hivi hii dharau umeitoa wapi?
Dharau gani? Na nitakuonyesha dharau.
Muleke bagosha, muleke bagosha, muleke bagosha imwe mwene kutufulania bi.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Sio atulie, sio atulie. Mwanaume umezidi, umdani umezidi.
Mzee Ndiro naenda kuua mtu.
Lazima nikuonyeshe.
Naenda kumaliza.
Malizana na wewe.
Nimalize, nimalize, nimalize.
Mtasafirisha ama mtazika?
Malizana wewe huwa tu. Samia yupo na mashamba
Mama Bukuru.
Nimalize, nimalize.
mengi.
Sasa ukitaka kujua mimi ni jemedari, piga ya mwisho.
Hadi leo. Nakupiga.
Ndiro mimi niko ndani huko. Ngoja. Naenda kupumzika.
Ndugu yangu, ungemaliza tu ungeua hapa hapa ukaona kuona mashamba ya Samia.
Bana. Kwanza mnapenda kula kula bana. Kila mtu akale kwake bana. Niko ndani huko.
Bwana. Maliza tu.
Uli mufuela omuyando uli katwela mukazi kweli uli mufuela wese mukazi kweli mweneyo.
Karibu sana mzee Lwamagaza.
Asante Mzee Ndiro.
Karibu sana ndugu yangu.
Bana, mimi jambo lililonileta hapa kwako
Jambo gani tena ndugu yangu?
ni kuhusiana na huyu nani, huyu Mama Zuena, huyu ambaye tumepakana kwenye mashamba yetu yale.
Ah, huyu mama ambaye mnakaa mpaka moja kwenye mashamba yetu.
Huyo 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 huyo.
Sawa.
Huyo mama ameingia kama hatua tatu kutoka kwenye shamba lake. Ameingilia kwenye shamba langu.
Unajua sijakuelewa vizuri mzee Lwamagaza. Ameingia hatua tatu, mulielewana ingia hatua tatu au vipi gani? Sijaelewa hapo.
Nisikilize Ndiro, siuzi ardhi, sawa? Siuzi ardhi na wala sina makubaliano na mtu. Nikianzisha matatizo mnasema Mzee Ndiro, Mzee Lwamagaza ana mgogoro. Huyu mzee ni mkorofi.
Sikiliza nikwambie mzee wangu. Wao wakati mwingine nilishakwambia punguza mgogoro na wananchi wako.
Kwa hiyo ndio shauri niliyoishia kwako hapa.
Sasa mimi nilikuwa najaribu kukwambia kama inashindikana ujaribu kwenda hata kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti gani?
Humjui mwenyekiti wewe?
Kuna mwenyekiti hapa?
Yupo mwenyekiti, si tulimchagua wenyewe.
Labda mwenyekiti wako. Kuna mwenyekiti hapa?
Wazee shikamoni. Wazee shikamoni.
Mara hapa.
Marahaba.
Marahaba, mjambo.
Sasa wazee mmekaa hapa hata taarifa zozote hamna, na wakati nyie ndo wazee hapo hapa kijijini mnaofahamika bana.
Taarifa ya kuhusiana na nini?
Taarifa iliyopo pale Mwembeni pale jana, duara limetitia watu wengi wamekufa.
Watu wamefanyaje?
Taarifa ndo hiyo hapo, watu wamepondwa duarani hapa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mwembeni hapa.
Yaani mzee huna taarifa yoyote wakati wewe ndo mzee mkongwe hapa Lwamagaza.
Taarifa hatuna kijana.
Sasa We nani wewe?
Hatuna.
We Mkuria wewe. Sasa waliokufa ni kabila gani?
Yaani inasemekana ni Wasukuma. Kwa watatu mle duarani.
Nikomeshe Wanyantuzu afadhali kabisa jamani.
Wewe kijana, hebu sikiliza kwanza nikuulize jambo.
Ilijua.
Umesema kwamba wamefariki wa nani?
Komesha Wanyantuzu.
Wapona.
Wasukuma.
Wewe kusikia Waha tunakufa kufa ovyo ovyo sisi.
Wewe sikiliza nikwambie.
Sisi bana tumeleta taarifa hiyo. Kama nyie mnarumbana mrumbane kivyenu.
Kijana, sikiliza kwanza, naomba niongee kwanza na huyu mzee.
Hebu James twende bana.
Hivi wewe unakuwageje kwani?
Naona hawa wazee wanachanganya.
Eh?
Vijana mmemaliza kabisa nyinyi
Nisikilize.
Hebu twende bana.
nini kabisa.
Naombeni nisikilize.
Asanteni kwa taarifa kabisa.
Wewe unasikia mzee Lwamagaza, tutashindana hapa. Hivi wewe kumbe unafurahia sisi Wasukuma kuwa tunakufa muda wote eti?
Yaani nimeenjoy sana, nimefurahi.
Umefurahi kwa kufa.
Moyo wangu, ngoja ninywe na tumaji kwa baridi.
Ila kwa kweli watu wengine sijui wanakuwageje tu. Yaani mimi ndugu zangu wanafariki alafu wewe unafurahia, kumbe sisi Wasukuma ni wakufa, ila watu wa Kigoma ndio hamfaki.
Mzee Ndilo, Kigoma tunakinga, hatutembei hivyo hivyo.
Haina cha mzee Ndilo hapa. Hamna cha mzee Ndilo. Nisikilize nikwambie ndugu yangu, kwanza hapo umeshanichanganya. Utoke kwangu.
Kwanza ukinifukuza we, nyumba yako na yangu vinalingana bana.
Nyumba yangu ni ya kwangu, wewe inakuhusu nini? Naomba uende kwanza.
Wasukuma tena tena, endelea kuwa Wanyantuzu, endelea kuwa Wanyantuzu.
Kwanza hapo umeshanichanganya. Yaani hapa wazee Wasukuma tunakufa tu. Hivi hawa watu wanakuwa wanafanya nini? Hawa wanaturoga hawa.
Sisi Waha Mzee Ndilo tunakinga.
Hawa ndio wachawi. Hawa nyinyi ndio wachawi tu, wachawi kabisa.
Alafu Mzee Ndilo usio unafananisha nyumba yako na nyumba yangu kwanza.
Mnaturoga.
Unasema unanifukuza kwako.
Wanakufa watu ovyo ovyo, mnaturoga nyinyi.
Wewe unadhani sina kwangu mimi?
Waambia kabisa mnaturoga. Tena mwaka huu nimekaribia kurudi kwetu.
Na sio kurogwa tu, na mwaka huu mtamaliza wote.
Naenda Bariadi, tutakuja kuonana tu mzee wewe.
Mara nikomeshe Wanyantuzu.
Tutakuja kuonana wewe, ongera sana lakini tutakuja kuonana.
Ebana we.
Mwache ujinga huu.
Leo hata kapombe katashuka taratibu.
Watu wanaturogaroga tu, wanakufa watu ovyo ovyo tu kidogo, unasikia Wasukuma wamepona. Wasukuma ndugu zangu wanaisha, nyinyi mupo. Si ujinga huu. Haiwezekani bwana.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti bana.
Baba mzee Lwamagaza.
Bana ni bora tumekutana bana.
Baba.
Tena nilikuwa na shida na wewe. Bana, ni kwema mwenyekiti?
Kwema kabisa mzee Lwamagaza.
Bana mwenyekiti umenawiri bana.
Wananchi wananipendezesha.
Ndiyo mwenyekiti.
Baba.
Bana, ni bora tumekutana hapa hapa.
Baba.
Na naamini swala langu litaishia hapa hapa.
Swala gani tena?
Kama unakumbuka lile swala ambalo tulikaa na kina Mzee Ndilo.
Ah, lile la shamba kule.
Yaani mwenyekiti wewe ndio maana uko vizuri bana. Una kumbukumbu sana.
Lazima nikumbuke maana nyinyi ndo wananchi huko.
Sasa bana, wewe cha msingi tumalize hapa hapa.
Tumalizeje?
Toa makaratasi niwekee muhuri ili karatasi unikabidhi. Tumalize hapa hapa bana.
Naweka muhuri wa nini sasa?
Wewe ni kugonga muhuri kwa tunamaliza hapa. Mzee Ndilo tulikaa siku ile kwenye kile kikao mambo yakaisha.
Utaratibu wa kiserikali unasema hivi, awepo mzee Mwanandilo, uwepo na wewe, alafu na saini zenu zionekane. Kwa hiyo siwezi nikatoa barua mmoja hayupo, nitakuwa kiongozi gani sasa?
Wewe toa karatasi, alafu weka muhuri hapo.
Sina karatasi wala daftari. Kikawaida mwenyekiti, ukichaguliwa uwe na ofisi yako, mimi na ofisi yangu. Kwa nini usinifuate tu ofisini tumalize huko huko?
Kipindi tunakupigia kura kwenye jua kwenye mvua, haya hayakuwepo. Sasa hivi tena unaanza kusema nikukute ofisini.
Siku mnanichagua tulielewana kwamba tutakuwa tunamaliza barabarani tu.
Alafu wewe mwenyekiti nikwambie kitu kimoja sasa. We ni mwizi.
Wewe unataka barua au unataka wizi?
Wewe ni mwizi kabisa. Ndio maana nilikuwa najiuliza. Wiki mbili tu tayari tumbo limetoka. Wiki mbili tu shavu hilo. Wewe ni mwizi.
Nikwambie
Unaiba hela za wananchi wewe.
jambo la kunenepa hadi walikuweko. Kama hawakuweko hauwezi ukanenepa hivi.
Unanijibu hivyo mimi?
Sio kwamba nakujibu hivyo. Wewe unaongea mara barua mara unene.
Mwenyekiti nakwambia hivi, hulali leo.
Nitalala sasa.
Hulali leo.
Leo ndo nalala sasa.
Natema mate chini. Hulali leo.
Haya mate umeyaharibu tu. Nifuate ofisini. Tena usipoangalia mimi hiyo kesi nitaivua kabisa.
We kwanza mwenyekiti na wasiwasi wewe unatembea na mke wangu wewe.
Sihitaji hiyo kesi sasa.
Nina wasiwasi unatembea na mke wangu wewe.
Tena imefika kwa mwanamke.
Nimesema hulali leo.
Mimi nasema hivi, usipokuja ofisini hiyo kesi mimi naivua.
Wewe kwanza ni mwizi. Wiki mbili tu mtu umenenepa, unanawiri nawiri ovyo ovyo. Eti unasema kwamba yani nakwambia mwenyekiti hulali wewe.
Mimi hapa leo nataka niwapatie kidogo ka story.
Ehe, hebu leta maneno bana.
Sikiliza sasa. Jana bwana nilienda kwa huyu mzee Lwamagaza.
Huyu mkorofi huyu.
Ndio hivyo tumemaliza kusalimiana namna hii.
Yule bwana akasemaje kwamba mpata angalau hata maji kidogo ya kunywa. Si tukasubiria, akamuita mke wake. Alipomuita, si akaja. Amefika pale, oh, angalia angalia hata kama kuna michembe michembe manini mule ndani wapatia hao wageni. Kama mwanamke sikamuuliza, umeacha tumizi gani humu ndani?
Tena.
Hey. Kaanza kufoka sasa. Si huyu mzee naye akanyanyuka. Unanifokea mbele ya wageni, kwa wazee wenzangu unaniaibisha. Kama mwanamke akasema hujaacha tumizi, unakwenda kula na masimba huko chips sijui nini unakula, unamaliza afu. Ndugu yangu, subiri kilichotokea.
Mzee kachacharuka.
Kale kama mama sikakaja juu, kakaburukia, ajakaa sawa kala kingine tena.
Tena.
Mtama mwingine, huyu mzee jana aliaibika.
Acha basi. Huyu mzee naye mzee kwa ubabe.
Mimi ndo nakwambia haina cha ubabe, ana ubabe gani huyu? Utania mimi ndo nakwambia.
Ila kwa kweli James, hii jambo analotuambia mzee Ndilo ni kweli.
Nyinyi mnamuogopaga kwa sababu ni vijana. Kale kama mwanamke ndo kalinionyesha, kalinikomesha kenge.
Kwa hiyo amepigwa na mwanamke.
Ndugu yangu kofi hajakaa sawa kifuti, akawekewa nyingine bado. Ilikuwa ni kivurumai tena kivuruge hatari hatari.
Yaani mzee Ndilo hata siamini.
We.
Mzee Lwamagaza amepigwa na mwanamke.
Mimi ndo nakwambia, haki ya Mungu kabisa nakwambia. Jana amekanyagwa kwa macho yangu mawili naona hivi kakanyagwa. Hapa inatakiwa tuondoke. Twende kwenye kamunyweso kwanza, stori zote tutapigia uogo mbele kwa mbele. Tusikae hapa.
Ndio mzee wangu. Basi twende zetu.
Umeelewa? Twendeni kwanza, siku nyingi hatuonani.
Mimi hata siamini.
Nimeshawakumbuka sana. Hauwezi ukaamini, lakini mimi ninachokwambia ndio hicho. Kagongeshwa.
Wewe Mwalimu Samuel,
Ah, mzee Lwamagaza.
njoo hapa.
Ah, bwana amepalizi hili.
Njoo hapa.
Ah. Mzee wangu shikamoo.
Sihitaji salamu yako.
Kulikoni tena mzee?
Hii ni nini?
Hiyo ni fimbo?
Hivi nikikutandika wewe unaweza kujisikiaje?
Kuna makosa gani mpaka unichape mzee Lwamagaza?
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kupiga mtoto wa mtu viboko 59? Hayo mamlaka amekupa nani?
Aha, nimekumbuka jambo. Jana mtoto wako alifanya makosa. Alichukua daftari la mtoto mwenzake kachana na viwembe.
Hilo siyo kosa lake. Unaona unavyorundika makosa hapo. Yeye alichokisema ni kwamba ulimuuliza swali. Tena kiustaarabu kabisa, masikini ndizemeshi. Ulimuuliza swali kiustaarabu kwamba ukiwa na maandazi matatu ukitoa limoja yanabaki mangapi? Akakwambia kikombe kikijaa cha chai anatandika yote. Hilo ni kosa.
Hapo alikudanganya. Hapo mwanao muongo.
Wewe mwalimu, wewe.
Na siku zote wanafunzi wangu kama hawa shuleni tunataka tuwaadhibu zaidi, kwa sababu jana alichana chana kabisa madaftari ya mwenzake.
Kwanza ni mtu wa wapi wewe?
Mimi nimetokea Kigoma.
Kigoma sehemu gani?
Mwandiga.
Kigoma Mwandiga, kuna washamba kama wewe, kuna wajinga kama wewe, kuna wapumbavu kama wewe.
Sikiliza. Mzee, asante sana, asante. Asante kwa matusi hayo yanatosha, lakini naomba nikuelimishe. Mimi ni mwalimu.
Unahama hapa.
Sihami.
Na kuhamisha hiki kijiji unahama.
Alafu wewe mzee nishaona taarifa zako unazo kijijini hapa.
Wewe.
Alafu wewe mzee, wewe ni mchai, utakuwa mchai wewe mzee kijijini hapa.
Nakwambia kwanza haya mahindi hayaoti haya.
Yanaota, si mpaka sasa ninapalilia hapa shambani.
Utakuwa unaona yanaota haya hayaoti haya mahindi yako haya.
Yataota.
Wewe.
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu yataota mahindi haya.
Ninaenda kwa huyo nani wa elimu huyo. Unahama nakwambia.
Hapa sihami.
Nakwambia nakuhamisha hapa wewe.
Tena wewe mzee wewe, hizo tabia zako nishazijua sana sasa hivi.
Unahama hapa. Labda sio mimi.
Mambo yako yote ninayo hapa.
Labda sio mimi nakwambia.
Wewe kenda zako bwana huko wewe. Tena siku nyingine usirudie kunikuta shambani huku.